Jina lako lina nguvu. Declare it, declare it. Lina nguvu jina lako Bwana, sina mashaka. Jina lako, jina lako, sina mashaka. Kuna jambo linafanyika saa hizi katika ulimwengu wa roho. Mwambie tena Bwana, sina mashaka, sina mashaka. Jina lako Yahweh, sina mashaka, sina mashaka. Wewe ni mfalme, ndiwe Mungu muweza yote, ndiwe unayefanya mambo yote, mkuu wa wakuu, ndiwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Tuko mahali hapa kukutukuza, sina mashaka na wewe Bwana. Jina lako Bwana, jina lako, jina lako Bwana, sina mashaka, sina mashaka. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana, sina mashaka. Jina lako.
Jina lako Bwana lina nguvu, maana hakuna jina jingine lolote lile waliopewa wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina lako Yesu, kwamba kila litakapotajwa mbinguni na duniani, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe Yesu ni Bwana. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Asante kwa sauti zetu kuziinua mbele za kiti chako cha enzi asubuhi ya leo, kwamba unakwenda kutamalaki katikati yetu. Mungu Roho Mtakatifu, naomba utamalaki kwa kila mmoja wetu. Jina lako lina nguvu, ukaliinue jina la mtumishi wako Yesu Kristo, ambaye Bwana ulimtuma hapa duniani kwa ajili ya wokovu wa kila mwenye pumzi na kila mwenye mwili apate kutii kwamba wewe Yesu ni Bwana. Hakika jina lako lina nguvu, popote linapotajwa, popote linapoaminiwa, ni jina lako ajabu, ni la kuaminiwa, linaponya, linaokoa, linafurahisha, linaleta raha, lina ulinzi wa ajabu. Asante Bwana kwamba wewe utakwenda kuwa pamoja nasi hata tunapokwenda kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, tuwatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Tupe joto la mbinguni kuanzia sasa, tupate kukuona Bwana. Tembea na sisi katika neno lako, tufundishe, tufundishike, tupate kuona maajabu yatoka katika sheria yako. Asante Yesu, jina lako lina nguvu, liendelee kuwa na nguvu, linaitaendelea kwa nguvu. Asante Mungu, katika jina lako Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Ubarikiwe sana. Biblia yetu ninaomba nisome tena kutoka barua waraka wa pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Mambo ya Nyakati ya pili, kitabu cha pili sura ya kwanza mstari Wa 7 mpaka mstari wa 12. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye na kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya kuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pale kwenye screen, kalenda imetupa neno hilo, inasemaje? Sote tusome wapendwa. Uchaguzi wa busara. Uchaguzi ni kitu kinachoendelea. Mara tu unapoamka kitandani kutoka usingizini, unaanza kuchagua. Sasa sijui unachagua nini, lakini sasa huyu mwenye kalenda ametuambia tuanze kuchagua uchaguzi wa busara. Uchaguzi kila mtu anajua. Sasa busara ni nini? Nikajaribu kuangalia busara ni nini. Busara, akasema busara ni uwezo wa kutambua umuhimu wa hali ilivyo ili kusema au kufanya jambo lenye faida zaidi, au kutambua hisia za watu wengine wanaokuzunguka, au kujua jinsi kitu chochote kile kinavyoathiri wengine. Busara ni akili nyoofu inayoongoza matendo. Busara, mmoja akasema ni dereva ya maadili ya kiutu, ni dereva. Kila wakati anakuelekeza uende wapi. Mahali pengine akasema kila mtu mwenye akili timamu ana busara, kwa sababu anajua aseme nini wakati gani, na kumbe na atende nini kwa wakati gani, mahali gani, kwa dakika ile. Busara ni jambo la muda mfupi na linakuwa kinywani, alafu inaamrisha akili ifanye nini. Kwa hiyo busara, dakika inaweza ikawa ni jambo la busara, lakini baadaye ukafanya kinyume cha busara. Nisingependa niseme hilo neno la kinyume na busara. Kwa hiyo busara ninabaki kinywani. Kwa hiyo kama inabaki kinywani, kila dakika mtu huyu ana uwezo wa kuwa ndani ya maamuzi mazuri yanayompendeza Mungu na yanayopendeza watu wanaomzunguka. Busara. Na mtu aliyekuwa na busara, mfano ambao umetolewa leo, Tumesoma mfano wa mtu huyu anaitwa Suleiman. Kijana huyu alikuwa ni kijana wakati ule, ndiye ametawazwa na Mungu badala ya baba yake Daudi. Na Daudi alikuwa amepanda kwenye mlima Gibeoni akiwa mtawala, akatandaza hema ya kukutania. Sasa na huyu kijana kwa kuwa amelelewa katika kisa cha kumjua Mungu, kiini cha kumjua Mungu, ikampa busara, akachagua yeye na watu wake wote siku hiyo, tupande mlimani, twende kwenye hema ya kukutania. Kama leo ulivyofanya uamuzi mzuri wa busara kuja kanisani leo. Mwambie mwenzako umefanya busara kuja kanisani. Sasa Bwana, tusikilize sharti moja ambalo lilimuongoza Suleiman kuamua yeye na kusanyiko lote la watu waliokuwa wanamzunguka kwenda kwenye nyumba ya kukutania, hema ya kukutania huko juu. Alimjua Mungu, alimona Mungu akitenda maajabu kwa baba yake Daudi. Amelelewa katika hali ya kumjua Mungu. Maneno yake na matendo yake yanaongozwa na akili zake kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo nenda madhabahuni, nenda kwenye nyumba ya kukutania. Akaongoza siku hiyo, akaenda na kusanyiko zima. Kama hivi ungesimama. Asante sana kwa wale wanaopiga picha, wanatuonyesha kwenye screen tukoje na hapo nje tukoje. Tuko wengi mno, kusanyiko lote hili tunaamua kwenda madhabahuni. Wapendwa, ukitumia madhabahu vizuri, madhabahu hii utamwona Bwana akitenda kazi katika maisha yako. Unanielewa? Sasa acha utani utani, na Mungu akuchukue hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, ulivyochagua kuja hivyo hivyo, hana ubaguzi. Wewe njoo madhabahuni. Sasa alipoanza siku hiyo, ikawa usiku, ikawa usiku, yani wameshinda hapo, wametaka sasa kulala usiku ule. Nataka kuwaelekeza huo mstari wa 7, ule usiku inatoka wapi? Usiku ule ametoka ukatokako, anakuja kulala mpaka kwenye hema ya kukutania na kusanyiko zima. Mungu akamtokea Suleiman akamwambia nini? Mstari wa 7, omba chochote nikupe. Naomba niseme hivi, nitaka niseme sentensi hizi mwisho, lakini niseme mwanzoni. Ukitaka maombi yako yajibiwe, kila mmoja wetu hapa uwe karibu na Mungu, tembea na Mungu popote pale ulipo. Ukiwa karibu na Mungu masaa yote atajishughulisha sana na mambo yako, kwa sababu utamwomba naye atajibu, atasikia. Utaona kana kwamba unatembea hewani, una raha ya ajabu. Wengine hamjui jamani, anaposema omba lolote, mengine yote yataisha. Mimi ni shahidi katika maombi Mungu anajibu. Bwana Mungu wetu anajibu. Kama hujafanya hivyo, hebu jaribu. Jaribu uwe na muda maalum, a specific time. Kila wakati, kila wakati, wakati huo, iwe mchana iwe usiku. Don't miss it. Usiache. Mwambie Mungu habari zako. Hata kama huna za kusema, simama mbele zake tu. Wewe tu shangaa, shangaa tu, mwambie Mungu na kushangaa. Atajibu. Unanielewa? Na kushangaa kabisa kwamba unalialia hapa na matatizo, hujaoa, hujaolewa, Sijui watoto wanakufa, wengine wanavuta bangi, wengine ni wazinzi, wengine ni washerati, wengine ni wezi, wengine wanavuta bangi, kila kitu. Wewe mzazi, nakwambia hivi, kama ni ndugu yako, ni kaka yako, wewe simama madhabahuni pa Bwana popote pale ulipo, yeye atajibu. Mengine huwezi kuyaweza. Sulemani akashangaa, Mungu unaniambia niombe lolote? Sasa watu hawa wote niombe nini? Lakini kitu kingine ambacho alikuwa ana sifa yake ya Sulemani, hakujiwazia yeye mwenyewe. Aliona Mungu akatenda maajabu kwa Daudi baba yake, alafu baba ndiye amezeeka, alafu anakuja mbele zake anamwambia utakuwa mfalme. Kiroho kimemdunda Bwana, na anasema nitafanya fanyaje? Lakini Mungu ni wa ajabu, anajua kwa kuwa uko karibu naye, anajua hitaji lako ni nini. Wakati mwingine hata maneno ya kusema unashindwa, busara inakwama kwamba nimwambie nini Mungu leo katika hali niliyo nayo. Mbona nikana kwamba nimekataliwa, hanifahamu wala hanielewi, hanisikii. Hapana, Mungu yupo, anasema omba lolote. Sharti yake moja, omba lolote utakalo nami nitakupa. Unajua Sulemani alikuwa kama hivi hivi, kama wewe, kama mimi. Alikuwa na macho mawili na mdomo mmoja, mikono miwili, sijui alikuwa mrefu kiasi gani, lakini Mungu alimsikia. Huna tofauti na yeye, ni kijana tu. Kwa hiyo Mungu amekuweka mpaka hivi leo katika maisha ya kumjua Kristo. Basi akamwambia Bwana, ninaomba unipe hekima. Hekima ni kujua huko mbele mambo yakoje, nifanye nini, nisifanye nini, kwa wakati gani, kwa nani, mahali gani. Ni mipango ya maisha. Najua una mipango mingi sana. Kwa hiyo alipoangalia akasema, Mungu umemtendea nadhiri kubwa sana baba yangu Daudi. Sasa mimi umenitawaza juu ya makutano haya ya ajabu sana. Mungu wangu, nifanyeje? Sasa naomba unipe hekima nijue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za watu hawa ulizonitawaza kwao. Hakuwaza waza, ajue afanye nini, kwa wakati gani, kwa nani, kwa njia ipi. Na Mungu alijua humu ndani kuna watu maskini, na yeye huyu bwana alikuwa hana chochote pamoja katika ufalme, lakini hana lolote. Kuna wazee kuliko sisi, kuliko yeye, watu wazima, akina bibi, akina babu, makaka wa ajabu sana, wenye mvi nyingi sana, wenye madevu ya watu wakubwa sana, akina bibi ambao wamesha choka maisha, wako chini ya kijana huyu aitwa Suleiman. Bwana, nipe hekima nijue jinsi ya kuenenda nao, na busara inisaidie ili niende nao katika njia inayompendeza Mungu, na watu hawa wasikwazike kutokukujua wewe Mungu, kwa sababu tuko hapa katika madhabahu yako kwenye hema ya kukutania. Mungu, nipe hilo. Mungu akamwambia mambo ya ajabu. Mstari wa 8 na wa 9 anasema maneno haya, akasema hivi, hapana, ilikuwa mstari 11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako. Naomba niwaambie hivi, hekima inakaa moyoni, busara iko mdomoni. Kwa hiyo mdomoni ni maneno ya busara, moyoni unafanya mambo ambayo yanazidi umri wako, yanazidi hata elimu yako, lakini ni hekima ya Mungu.
Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, lakini kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Methali 8 mstari 13. Ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Mstari wa 13 sura ya 8 Methali itakuelekeza ni mambo gani Mungu anayachukia. Kwa hiyo Mungu anatamani, akamwambia, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya kuchukiao kulipiza visasi, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kwa hukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa. Basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na mengine yote hayo mtafanya nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Utazidishiwa. Bwana anataka akuzidishie, lakini kigezo na sharti ni kumjua yeye. Tunataka kuchagua. Suleiman akachagua kumjua Mungu. Lakini leo naomba nikwambie maneno mazuri kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 unasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, kwa kumaliza, anasema maneno haya: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi hapa kuna uchaguzi Bwana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na watoto wako, uzao wako, uzao wako. Naomba nikuambie hivi mpendwa, tunapokwenda kwenye meza ya Bwana kwa leo, kuna uzima katika mwili wa Bwana Yesu na damu ya Bwana Yesu. Usije kama kawaida. Nimeona watu wengi sana wamefanya mambo ya ajabu sana huko, lakini hawajarudi kundini, hawajatubu dhambi hiyo, lakini wanashiriki meza ya Bwana. Tafadhali ninaomba uchague uzima, upate uzima wewe na uzao wako unaokuja. Meza ya Bwana, damu ya Yesu. Licha ya Suleiman alikuwa anatembea na Mungu, sasa hivi Bwana Yesu yuko pamoja nasi kila mahali, kila wakati akitushirikisha. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anayekuja katika meza ya Bwana, Bwana akubariki. Na unapofanya kazi zako, jua tembea na Bwana, chagua uzima, na Bwana hayuko mbali, anakusikia ili apate kukubariki. Atakupa unachotaka, na Mungu wangu awe pamoja nawe unapokuja madhabahuni pake na Roho Takatifu, na ukimwamini yeye, na yeye atatenda. Tusimame tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa wakati huu ambapo unatupa nafasi ya kuchagua. Naomba kila mmoja wetu umwonyeshe mapenzi yako katika maisha yake. Baba, mama, mvulana, msichana, mtoto, mzee na hata mtu yeyote anayekujua na asiyekujua, wewe unabaki kuwa Mungu. Tupe kukuamini Bwana. Madhabahu yako iseme, itende maajabu. Tukukimbilie wewe, tuache vingine vyote, tukuchague wewe, tutembee na wewe katika maisha haya, kwa Yesu Kristo uliye Bwana wetu. Amina. Tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Jehova kwa neno la uzima.
Na tutaenda kuomba. Sulemani tena alikuwa kwenye ndoto. Wewe uko kanisani live kabisa unafahamu. Yeye alikuwa kwenye ndoto. Maana kwenye ndoto kuna mengine watu wanashindwa kufanya, alafu akiamka anasema, mbona nilishindwa kwenye ndoto nikifanya hivi. Ulikuwa rohoni. Ulikuwa rohoni. Natamani uombe Bwana akupe roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho yako ya moyo yapate kutiwa nuru. Na leo tunaenda kuomba. Biblia inasema tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa katika ghadhabu kwa yeye. Warumi 5 mstari wa 9. Natamani uombe ukitegemea damu ya Yesu. Yawezekana kuna mambo umeshikilia kwamba Bwana ataniponya kwa sababu nimeumia sana, Bwana atanisaidia kwa sababu nimeonewa. Yawezekana una mambo ambayo ungeweza kushikilia. Nakupa ushauri asubuhi ya leo, yaachilie, shikilia damu ya Yesu. Mwambie ninakuja kwa ajili ya utii wa Yesu msalabani, ninakuja kwa ajili ya kupigwa kwa Yesu, ninaomba kwa ajili ya kupigwa kwa Yesu nipate uponyaji. Ni kweli nimeumia, ni kweli ninateseka, lakini ninachotazama kwa ajili ya kupigwa kwa Yesu napokea uponyaji, kwa ajili ya damu ya Yesu nahesabiwa haki. Hebu itazame hiyo damu inayoweza kunena mema, inayoweza kunena heshima pale palipo na aibu, inayoweza kunena utukufu pale palipo na kuangusha, itakuinua. Tazama hiyo damu, achilia moyoni. Kama kuna mtu amekuumiza, kuna nguvu za giza ambazo ziliwasukuma watu wakutendee mabaya, waachilia watu unapoenda mbele za Bwana, na iko miujiza ambayo inaenda kutokea, uko uponyaji ambao unaenda kudhihirika. Kuna kazi ambazo Bwana anaenda kufanya mahali popote ulipo, mtu wa Mungu. Hebu itazame damu ya Yesu ihai, inatenda kazi hata sasa. Acha hiyo damu ya unyunyizo ikapate kunyunyizwa katika hitaji ulilo nalo. Nyenyekea mbele za Bwana. Sulemani aliona hawezi, anahitaji hekima ya Mungu. Na wewe nyenyekea kwamba nategemea hiyo damu, nategemea msalaba kupokea ninachoomba leo. Yawezekana kuna mambo ungetaja, Sulemani naye angetaja mahitaji yake, lakini akamtanguliza Bwana. Hebu leo taja damu ya Yesu kwenye malango ya maisha yako. Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Naomba tusimame, naomba tusimame. Wakati praise team wanaimba, wale wachache ambao Roho Mtakatifu anawasemesha, labda ni mgonjwa, kuna nguvu za giza zinakusumbua, kuna namna unasema naomba hiyo damu kabla ya sakramenti, hiyo damu inisaidie, inisaidie. Yes.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes, Lord. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanitakasa.
Robokoriranda karabakanda karababa.
Damu ya Yesu inanitakasa. Damu ya Yesu inanikomboa. Damu ya Yesu inanikomboa. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanikomboa. Damu inanikomboa. Damu inanikomboa. Damu inanikomboa. Tena inanifungua. Damu inanifungua. Oh, inanifungua. Damu inanifungua. Tena yanipatanisha. Damu yanipatanisha.
Mbele za Bwana. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako,
Umesema niombe lolote nami nitapewa, tena yote niombayo niamini kwamba yamekuwa yangu.
nami nitapewa kila yote niombalo. Amini ya kwamba yamekuwa yangu, na kusihi siku ya leo kwa damu ya Yesu.
Ninakusihi siku ya leo kwa damu ya Yesu ukanipe hekima nijue namna ya kuenenda katika maisha haya.
Bwana, nipe hekima nijue namna ya kuenenda katika maisha haya.
Naomba busara yako, naomba maarifa yako.
Naomba busara yako,
Damu ya Yesu initakase, ifanye upatanisho juu ya nafsi yangu, ikanene uzima palipo na mauti, ikanene ushindi palipo na kushindwa, ikanene heshima palipo na aibu.
damu ya Yesu initakase, ifanye upatanisho juu ya nafsi yangu, ikanene uzima, ikanene ushindi palipo na kushindwa, ikanene heshima palipo na aibu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pando asilolipanda Baba linang'olewa sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pando asilolipanda Baba nang'olewa sasa kwa jina la Yesu.
Napokea uweza wa kufufuka kwa Yesu katika mahitaji yangu.
Napokea uweza na kufufuka kwa Yesu katika mahitaji yangu.
Asante Roho Mtakatifu kwa kumdhihirisha Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa Yesu.
Rikariabandoriasika rabakosikeriaba babariabakoso babariabo karobosika. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka fadhila. Damu ya Yesu ipite na kunena mema katikati ya watoto wako, katika mikono iliyonyosha, hiyo damu ipite ikatuhesabie haki ya kupata uponyaji, ya kupata ukombozi, ya kupata utakaso. Tunapeleka hiyo damu kwenye chanzo cha magonjwa, kwenye chanzo cha vifungo. Tunapeleka hiyo damu ipite na kunena mema. Tunapeleka hiyo damu ifute kila mashtaka yaliyosimama yakaleta magonjwa, yakaleta vifungo. Tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu ya unyunyiza ikanyunyizwe sai, ikanyunyizwe sai, ikanyunyizwe sai, ikanyunyizwe sai, ikanyunyizwe sai. Yesu inanyunyizwa, inanyunyizwa mpaka kule nje, inanyunyizwa mpaka kule nje, inanyunyizwa damu ya thamani, damu ya ukomboza, damu ya thamani, damu ya ukomboza, damu ya thamani. Nguvu za giza achilia sasa, zinaanza kuondoka, miujiza inaanza kufanyika.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Napiga hizo nguvu za mizimu, napiga hizo nguvu za wachawi, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa katika maisha yako kinafufuka, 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 kinafufuka. Nguvu za giza toka chia, toka chia, toka chia, achia watu wa Mungu. Giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka kwa jina la Yesu. Giza linaondoka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea ukombozi, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Malaika wanapita, malaika wa uponyaji, malaika wa ukombozi wanapita kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ufunguliwe kinywa chako,
Adui uliyekamata nafsi yake, adui uliyekamata nafsi hiyo, adui uliyekamata mwili wake, adui uliyekamata maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye hiyo nafsi yake, toka kwenye huo mwili, kwa damu ya Yesu, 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 akafunguliwe kwenye hilo tumbo kwa damu ya Yesu.
pokea uzima.
Toka kwa jina la Yesu Kristo, achia tumbo lake, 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 achia kifua, achia kifua cha baba huyo, cha mama huyo, kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo nguvu za giza zilizokaa kwenye hiyo mgongo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye huo mgongo. Hauwezi kukamata, hauwezi kukamata, hauwezi kukamata, hauwezi kukamata, hauwezi kukamata mgongo huo kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwili wake sio wa kwako, maisha yake sio ya kwako, mafanikio yake sio ya kwako. Wewe adui, kwa jina la Yesu toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weza wako Bwana, weza wako Bwana, weza wako Bwana, weza wako Bwana. Mungu uliye hai, usimame kwa ajili yake. Mungu uliye mtetezi, Mungu uliye mtetezi, Mungu uliye mtetezi, Mungu uliye mtetezi, tetea watoto wako, tetea watoto wako e Bwana, watoe kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Hawawezi wakabaki kwenye hilo shimo waliomsukumia. Kwa damu ya Yesu naenda kumtoa kwenye hilo shimo mliomweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawezi kukamata, hawezi kukamata, hawezi kumbakiza huko kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu Kristo tunamtoa kwa jina la Yesu, tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamtoa kwa damu ya Yesu, tunamtoa kwa damu ya Yesu. Hawezi kubaki huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho uliye mwema, Roho uliye mwema, chomoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu hawezi kuzuiliwa, maisha yake hayawezi kubaki huko, maisha yake hayawezi kubaki huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ijia hiyo roho kwa damu ya Yesu, hiyo roho iliyoachiliwa juu yake, na iachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ripo, riporia, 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 achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo nguvu za giza zilizosukumwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai haziwezi kubaki.
Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaza. Hiyo damu ya Yesu ipite na kunena mema, ipite na kunena mema. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Tunapiga, tunaharibu kila nguvu za mauti, kila roho ya mauti ambayo imekamata uchumi wako, ambayo imekamata ndoa yako, ambayo imekamata chochote, napeleka moto wa damu ya Yesu. Pepo wa mauti, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Vunja roho ya mauti, vunja roho ya mauti. Damu ya Yesu ilete uzima, damu ya Yesu inavunjika hiyo roho ya mauti, inavunjika. Mauti kwenye malango yanavunjika, mauti yanaondoka. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hicho kitovu chake ambacho umekitumia ili iwe sababu ya kupita na kumkamata, kwa jina la Yesu nasukuma damu ya Yesu, nasukuma damu ya Yesu kwenye hicho kitovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama ulikuwa umekikamata ili uwe sababu na kuweka vifungo na maumivu na mateso juu ya mwili wake, nasukuma damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kukamata viungo vyake, huwezi kukamata maisha yake, huwezi kukamata mwili wake, huwezi kukamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka, achia, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hicho kitovu tunakisukumia moto la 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinapita, uweza wa Mungu umekusaidia wewe, ni mzima kwa jina la Yesu. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa uweza. Damu ya Yesu imekupigania, damu ya Yesu imekusaidia. Nenda kwa ushindi, kamtukuze Jehova. Nendani kwa ushindi, watu wa Mungu. Barikiwe sana.